Kinachokujia kwako kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Kipindi cha Dawati la Lugha. Siku zote hapa tunaondoa magugu ya Kiswahili na kupanda zao, au magugu yanayoathiri ukuaji wa Kiswahili na kupanda zao la Kiswahili. Basi kama tulivyokujuza awali, tukasema kwamba wiki hii ni wiki yenye matukio si haba, kwa maana kwamba kubwa sana liloteka vichwa vya habari basi ni matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu 2022. Yote ya yote aise, wakasema kwamba mcheza kwao ndo vile tutuzwa na kutuzwa vile vile. Sasa hapa kama desturi, niseme desturi kwa sababu mwaka uliopita pia tulikuwepo na mwanafunzi mmoja aliyeibuka mshindi, japo alitokea gatuzi la upande wa pili Kakamega, lakini leo ino basi tumemnasa mwanafunzi aliyeibuka wa kwanza katika kaunti au tokea kaunti ya Bungoma. Hayo ni pembeni au baadaye. Vile vile wiki hii pamejiri mwanafunzi au mtoto mdogo aliyetolewa au aliyefokolewa macho yake aise. Sagini ama taarifa hizo za Sagini kidogo zimetikisa mioyo ya huzuni, lakini tunaamini kwamba haki itatendwa. Mtazamaji, nakukaribisha kwenye makala ya leo, na leo tutazungumzia tu kijumla namna hali halisi ya matokeo ya mtihani yalivyokuwa, namna wanafunzi walivyojituma kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanatafuna na kula kulingana na urefu wa kamba yao au kamba yake. Unaponiona hapa pembeni ninaye gwiji maarufu Kenya One kama anavyoitwa. Huyu ni mwanafunzi mfuasi sana wa kipindi hiki cha Dawati la Lugha, na labda nijivunie mimi pamoja na walimu na vile vile washikadau wote wa kipindi hiki kwa kuweza kuzaa tunda la kutamaniwa sana Kenya nzima, na pamoja si tu Kenya nzima, tunaweza tukasema pia hata Afrika, kwa sababu mtihani unapotoka macho yote basi huangaza au huangaza yupi basi aliyepepea. Kwa hivyo ninaye mwanafunzi huyu, tutamfahamu zaidi. Wengine wenu mmemtazama na kumuona kwenye mitandao akisakurwa huku na huku, lakini leo tutafahamu ndani na nje. Pembeni pia ninaye mwalimu wake, na huyu mwalimu sio mgeni sana katika nyuso za watazamaji wetu wa kipindi cha Dawati la Lugha, kwa sababu tumemuona na ni baadhi ya walimu waanzilishi wa kipindi hiki hata kabla ya unyayo wangu mimi. Kwake ama nikianza na mwanafunzi, naomba utujuze tu au tukumbushe kwa majina yako kamili.
Naam, kwa majina ni Fwaro Makokha Robinson, mwanafunzi katika shule ya Christ the King, miaka 14.
Labda utaongeza kasi kidogo kwa sauti kidogo.
Naam, kwa majina ni Fwaro Makokha Robinson kutoka shule ya Christ the King na miaka 14. Niliweza kujizolea alama 431 katika KCPE.
Bila shaka mtazamaji, ni Fwaro Robinson Makokha, huyu huyu tu ndio mwanafunzi aliyejizolea alama 431 katika shule ya Christ the King Bungoma. Lakini je, haya yalitokanaje? Pembeni pia ninaye mwalimu, anaweza kusema kwamba ndo mpaji, yani kamlea, kamkuza, alafu kamfikisha hapo hapo alipomfikisha. Ni kama sasa nikumbushe enzi zetu, wanasema kwamba unapotoka mtoni sasa unaenda kupashwa tohara au kuchunwa jogoo kama wanavyosema Waswahili, lazima kuwe na mjomba au mtu akushikilie mpaka pale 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 atakapokufikisha kwa ngariba. Sasa ndo huyu mjomba akamshika huyu huyu Fwaro mpaka kwenye kisu cha ngariba. Mwalimu Hayota, shikamoo.
Marahaba kaka Fred. Nina furaha gaya zaidi ya upeo wa furaha kujumuika hapa katika wikendi hii, nikija na furaha hii, nikija na mazuri haya yasiyomithilika kweli, nikija na mwanafunzi wangu.
Na mwalimu Hayota nikumbusha wiki jana hapa hapa tu, kwa sababu tulikuwa na wewe kwenye kipindi hiki cha Dawati la Lugha, tukawa tunataniana na mwelekezi wetu Papa Hiran Mugaisi upande wa pili, akawa na kutania utani wake wa kawaida tu ambao siku zote tumeuzoea.
Naam. Naam.
Alafu ajabu ni kwamba utani huo kumbe ulikuwa utani mzuri, anakuombea mema.
Naam, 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 naam. Tunajua, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ametenda na kweli yote ambayo ule utani tunaweza sema pia labda ulikuwa unafungua njia.
Sio?
Tumeepuka kilele baada ya kila kitu.
Naam, tukianzia hapo hapo Robinson Fwaro, sio Makokha.
Naam.
Huyu ni Waziri Ezekiel Machogu anatangaza matokeo yake, japo hakutaja moja kwa moja majina ya wale wanafunzi walioibuka, sio? Sasa baada, kwanza nianzie hapo, nani alituma alama hizo?
Tuma.
Aliyetuma alama, kwa sababu baada ya matokeo au baada ya waziri kutangaza, sio, akawapa nambari ya kutuma alama.
Naam.
Je, ni wewe ndio ulituma ama ni upande wa walimu ndio ulituma alama hizo?
Mara ya kwanza nilituma ikakataa, alafu mzazi akakuja nyumbani, alafu nikajaribu kutuma tena, alafu ikaniletea alama kwa mwalimu alishatuma, alishatumia mzazi. Sasa tulikuwa tunaangalia tu.
Oh, kumbe ni mwalimu ndiye aliyetuma alama hizo na akakutumia, akamtumia mzazi wako.
Na
Wewe mwenyewe ulijihisi vipi?
alikuwa na furaha sana, sikuwa nimetarajia.
Hukutarajia.
Naam.
Mwalimu Khayota, najua baada ya kutokea ulikuwa mwalimu wa kwanza na rafiki yangu wa kwanza kunitumia alama hizo, akaniambia kaka, umesikia vizuri?
Naam.
Nikamwambia nimesikia. Ilikuwa 431, sio? Haya basi, alama ndo hizo. Wewe mwenyewe baada ya kuzipokea hizo alama, je, kipi kilichokuja katika akili zako kama mwalimu?
Mwanzo kabisa tulimtazama waziri akitangaza matokeo hayo moja kwa moja kupitia runinga. Kama walimu, desturi ya shule ya Christ the King, huwa tunaangalia, tunatarajia matokeo. Siku ya matokeo huwa tunajikusanya pamoja, tukitazama kama walimu, tukingoja, na huwa tunakuwa na matumaini kweli kwamba siku moja kwamba tutaibuka hata moja kati ya 10. Kwa kweli hatukutarajia hayo mazuri, mazuri zaidi ya mazuri, kwa sababu baada ya waziri kutangaza na akatunyima fursa ya kujua mwanafunzi wa kwanza, licha ya kwamba alitangaza alama za juu za alama 431, hakutangaza jina moja kwa moja mwanafunzi yupi aliyekuwa ameibuka kidedea katika nchi nzima. Lakini baadaye, baada ya hayo tukaanza sasa kuingia katika mitandao tukitafuta sasa mwanafunzi huyu alama sasa, tukifuata labda nambari za usajili za wanafunzi wetu. Moja, bila shaka Robinson Fwaro alikuwa mojawapo ya wanafunzi ambao tulikuwa tunatarajia ni wangeibuka wazuri ama na alama nzuri. Kwa hivyo alikuwa mmoja wa wanafunzi ambaye tulitangulia kutafuta alama zake. Baada ya kutafuta tukapata mwanafunzi wa kwanza alizoa alama 404 kama sijakosea. Mwanafunzi wa pili kutafuta alikuwa Robinson. Naye tukaangukia, kulikuwa na shida ya matokeo kuwasilishwa. Yeye kuona alama zake 431, najua mwalimu wake wa darasa, Mwalimu Jacob Mkami, akacheza kidogo, akaonyesha walimu huyu ni Fwaro.
Aha. Aha.
Akaonyesha walimu, bwana hatukuamini. Akaonyesha tena, kuangalia alama zile, tukatoka ofisini.
Na Naam, bila shaka Mwalimu Khayota unanikumbusha kwa sababu mara nyingi huwa furaha hasa kwa mwalimu pamoja na mzazi unapopokea taarifa au mfano wa taarifa kama hizi.
Naam. Naam.
Robinson, wazazi wako walijihisi vipi kwa kupokea au baada tu ya kupokea taarifa hizo?
Walikuwa wamejawa na furaha sana.
Walikuwa na awali je, wao walikuwa wamekadiria alama ngapi? Unajua, kwa mfano mimi nakumbuka mzazi wangu alikuwa ananiambia ukipata tu alama 310 mimi nitashukuru, ama ukipata alama 200 mimi nitashukuru. Je, wewe wazazi wako binafsi walikuwa labda walikuwa wakitarajia alama ngapi kwa mtazamo wao?
420.
420 na unajua kwamba vile vile mwalimu Khayota ikawa fua kwa
Naam.
Naam.
sababu mzazi kutarajia alama 420 na moja kwa moja ni alama ya A kwa mtazamo wako.
Aha.
Sasa sijui nyinyi upande wa walimu mlikuwa mnatarajia alama ngapi hasa kutoka kwa Fwaro?
Kutoka kwa Fwaro tulitarajia alama 500. Naam.
Hilo halijatokea.
Tulitarajia alama zote. Yani tulijua tu kwamba lazima awe miongoni mwa wale bora. Lakini kwa hakika jinsi anavyosema mwanafunzi wetu, hatukutarajia kwamba hatukujua kwamba ingewezekana sana apewe ile nambari 1, lakini ikawa hivyo.
Na mtihani wako wa awali kabla ya mtihani wa KCPE kwenye redio umenidokeza kwamba ulikuwa na alama 422.
Na mbili.
Kwa hivyo kwa kukadiria kwako Subura, basi wazazi wako wakakadiria alama 420 hapo hapo. Haya basi, kwa hivyo siri ni nini?
Ilihitaji tu, ilichukua nidhamu, kufuata ratiba ya masomo, kutia makini darasani na pia bidii na Mungu mbele.
Si ndio?
Afanikiwe.
Kweli. Kwa hiyo mtazamaji anasema kwamba bidii vile vile hulipa, lakini maombi kumbuka hukuongoza. Kwa hiyo sobure basi Fwaro Robinson akasema kwamba yote yote alikuwa akimweka Mwenyezi Mungu mbele, sio? Na je, uliwahi labda kutengeneza ratiba yako pale skulini au pale nyumbani baada ya mapumziko, au ulikuwa ukifunga au umefunga tu na kwenda zako?
Ratiba ipo, ilikuwa naifuata, ilikuwa baada ya masomo ya shuleni kila siku, kuna ratiba, kuna masomo ya kila siku.
Naam, Mwalimu Hayota, upande wa wazazi wake Robinson Fwaro, je, walikuwa wazazi wa wajua wanasema mapishi huwa na mafiga au ili chakula kiive lazima mafiga hayo matatu, sio?
Naam. Naam. Mafiga matatu.
Je, ni kipi hasa ulikisoma kutoka kwa mzazi wake? Wajua mwanafunzi ama ndo Robinson afika alikofika hapa, lazima mafiga haya matatu yalifanya kazi.
Tunaweza sema jinsi alivyosema mwanafunzi kwamba bidii haiondoi kudura.
Bila shaka.
Kudura za Mwenyezi Mungu zikiwa pamoja na bidii basi. Wazazi wa Robinson walijituma kweli na wamekuwa kielelezo bora katika shule. Na kukuambia tu kwamba mzazi wa Robinson alikuwa kiongozi, msimamizi ama mwakilishi wa wazazi wengine wa darasa la 8 tangu mwaka ulipoanza.
Maarufu class representative.
Naam, class rep. Alikuwa class rep Bwana Fwaro. Na aliwaongoza wazazi wenzake kuwasihi kwamba waweze kutazama ama kufuatilia masomo ya watoto wao. Aliunganisha tu wazazi na walimu na wanafunzi kwa mwaka mzima. Na kweli bidii yake ililipa. Kwa kweli alifanya kazi.
Bila shaka.
Naam.
Wanasema kwamba mtazamaji, unapojitolea kufanya kazi kwa moyo wako wote, kuna uwezekano Mungu asikulipe moja kwa moja, lakini akakulipa kwa katika lugha ya Kiingereza wanasema indirectly, yani upande wa pili. Kwa mtazamo wako Fwaro, labda tu kwa kuwadokezea watazamaji wetu, somo la Kiswahili, nisalia pale pale, ulikuwa na alama ngapi?
Nilikuwa na alama 85.
85. 85 ni kama ni A, sio kama ila ni A, A wastani, sio? Mwalimu Hayota, siri ni ipi bwana?
Naam.
Alama 85 A sio mchezo.
Mchezo na Fwaro mwenyewe labda nimemsikia mara alipohojiwa katika sehemu runinga, kwenye magazeti, anasema kwamba Kiswahili ni kilikuwa somo moja ambalo alilipenda sana.
Runinga moja. Somo alipendalo.
Na kweli alikuwa mwanafunzi wa bidii. Bidii ilidhihirika wazi pale ambapo alitia makini sana darasani. Kila mwalimu alipokuwa darasani, kila wakati mwalimu alipokuwa darasani, kwa maswali, kwa majibu, na kutaka na kusoma zaidi, kusoma mbele. Ni mwanafunzi ambaye angekuuliza mbele kabla ya hujafunza mada fulani, yeye ashasoma kivyake. Na kweli anaposema kwamba alifuata ratiba, kweli alikuwa na ratiba. Na alipenda sana somo la Kiswahili. Kwamba tuliwaambia wanafunzi wetu kwamba siri ya mtihani wa darasa la 8 KCPE ni kupenda lugha. Na kweli Fwaro alikuwa mwenye lugha. Lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, alizimanya sana na alizipenda sana.
Alikuwa anazielewa. Naam, Fwaro, kwa upande wako, kwa sababu naamini kwamba sio mbali na bidii, naamini kuna vigezo vingine vilivyochangia alama hizi, kwa sababu wapo waliotia bidii sana lakini wakafeli au wakafelishwa kwenye sehemu moja ama nyingine.
Naam.
Sasa mbali na huko kutia bidii huko na kutia juhudi zote zile ulizozifanya, je, siri nyingine ni ipi? Ni kipi ulichokifanya ulipokuwa mfano pale shuleni ambacho wanafunzi wengine walikuiga au ambacho wanafunzi wengine hawakukifanya ulipokuwa shuleni?
Naam, ilikuwa ushirikiano na wanafunzi wenzangu pia kwenye makundi, kujadiliana, kujuzana. Pia mimi si mkamilifu, sikuwa najua kila kitu. Tunabadilishana mawazo na hatimaye wengi wetu tulipita. Naam.
Pale nyumbani je, wazazi wako pia walikuwa wakikushikilia au mama au baba alikuwa anafanya nini kuhakikisha kwamba unasoma au unabukua vitabu vyako?
Naam. Hao wananipa wakati wa kusoma, pia kufuatilia matokeo yangu na kuniasa pale niliposhindwa, nilipofeli. Wananiasa, wananiambia kwanza kuna muda mwingine, kuna nafasi ingine. Tia tu bidii, we tafuta shule, si acha tutafute karo. We tafutie shule, si acha tutafute karo. We tia tu juhudi, alafu Mungu ataleta.
Bila shaka.
Wewe mwenyewe unajua unapokuwa mwanafunzi, nakumbuka mimi niliulizwa siku moja na mwalimu wangu, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wengi tulikuwa tukisema daktari, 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 kumbe hatukuwa tunaelewa. Je, wewe katika mtazamo wako ungependa ama ungenuia nini kusomea nini? Taaluma yako hasa?
Naam, kwa lugha ya kimombo software engineer. Naam, naam, naam,
Software engineering. Kwa hivyo masala ya uhandisi huo, uhandisi wa zile katika au masala ya tarakilishi, sio?
naam.
Na mwalimu Hayota, kweli ni kwamba mlivuna, sio?
Naam. Kweli.
Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako, je, Kiswahili kilifanya vipi hasa kwa kuangalia utaratibu wa wanafunzi wako?
Naam.
Wajua sasa wanafunzi wako ndio mwelekeo ujue.
Kweli. Matokeo mazuri hayo yalidhihirisha kwamba wazi kwamba Kiswahili na Kiingereza yote yalifanya vizuri. Na Kiswahili tu nikiwa labda moja kwa moja nikibaini tu Kiswahili. Mwaka huu wanafunzi wangu wamefanya vizuri ukilinganisha na mwaka uliopita kuhusu upande wa Kiswahili. Ukiangalia alama za A ni nyingi sana. Ukiangalia Fwaro akiweka alama 85, najua haikuwa rahisi mwanafunzi kufikisha alama hata ile 90, hata alama 80 haikuwa rahisi. Lakini walipofanya hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kazi ilifanyika pamoja na walimu wenzangu walifanya kazi, Bwana Muse, Bwana Martin walifanya kazi sana.
Naam, Fwaro, wewe ulikuwa unatazamia kujiunga na shule ipi baada ya masomo yako?
Naam, nitamani nilikuwa nawania kujiunga na shule ya Alliance High. Alliance.
Alliance, shule aliyekuwa mwalimu wetu mfia lugha Tomkins, seneta mwenyewe hapa.
Naam,
Kwa hivyo Alliance, sio?
naam.
Na wazazi wako nao walikuwa na mtazamo upi? Huenda wewe ni Alliance, lakini mzazi wako ama baba nimemwona pembeni, yeye alitazamia ujiunge na Starehe au vipi? Wote tu walitaka Alliance.
Baba alitaka Alliance na hapo pia mimi nilitaka Alliance. Mama alikuwa anatazamia Mang'u.
Mangu. Mangu na rafiki yangu pale, wengi wako kule. Kwa hivyo moja kwa moja mwalimu Hayota, ukiniuliza mimi, ukiangalia utaratibu wa Mangu, uangalie utaratibu vile vile wa Alliance, ni shule komavu na ni shule zilizo na historia ya zamani sana.
Naam. Naam. Kweli.
Vile vile unapoangalia katika hali halisia tu ya kufanya au ya mitihani, namna unavyofanya pale shuleni, utagundua kwamba ni shule nzuri. Kwa hivyo, je, wewe mwenyewe shule yako ya kwanza itakayokuja, tuseme leo hii shule ya kwanza kwako kuja ni Mangu, je, utaiasi shule ya Alliance na ujiunge na Mangu au mtazamo utasalia hivyo vivyo?
Alliance.
Alliance.
Nitatafuta tu.
Mwalimu Hayota, mna kazi hapa. Yeye anasema kwamba ni Alliance, na kweli Alliance ni shule na imani, mimi mwenyewe binafsi na imani 100% utaenda shule hiyo, sio? Mwalimu Hayota, labda wewe kwa mtazamo wako ulikuwa vile vile unaazimia kwamba Fwaro waelekee huko huko Alliance?
Naam. Alliance ni shule nzuri ulivyosema, ulivyotangulia, ni mojawapo ya shule za kitaifa ambazo zimefanya vizuri sana, zimetambulika, zina kila kitu cha kumsaidia mwanafunzi kutimiza ndoto yake. Ukifuatilia kwamba ukiona mwanafunzi wetu Robinson ambaye ameibuka kidedea katika taifa letu, anatazamia kujiunga na Alliance na mtazamo wake haufikii tu Alliance. Alliance itamsaidia tu kama ngazi, anatazamia juu zaidi. Ukimuuliza vizuri najua atakwambia anataka baada ya ile Alliance anataka kupaa. Anataka kupaa afanye mambo yake kule ughaibuni, kisha aje akiwa na maarifa zaidi. Kwa hivyo anajua na anatazamia kwamba Alliance itamsaidia tu kama ngazi afike anakotazamia.
Naam.
Naam.
Vile vile wiki jana mwalimu Hayota tumekuwa tukizungumza kwa muda sana na ukawa unaniambia sasa hivi kumpata Fwaro ni balaa, kwa kuwa jana amekuwa kwenye ofisi ya gavana, juzi akawa kwenye ofisi ya seneta, juzi kati akawa kwenye ofisi ya mbunge, mwakilishi wadi. Kwa hivyo je, ziara hizi Fwaro zimekuwa na manufaa gani? Kwa sababu naamini kwamba si tu ziara za mpaka mbwa rangi hizi, sio?
Naam.
Zimekuwa na manufaa gani hasa?
Naam, gavana aliniahidi kunipa ufadhili mpaka nitakapomaliza masomo ya sekondari. Na spika naye pia Alinipa kitu cha kunishika mkono. Pia tulikuwa jana Life Care, akanipa shopping voucher itakayosaidia kuanzisha katika kununua vifaa vya shule. Naam, hivyo tu.
Bila shaka mtazamaji, wanasema kwamba mbuzi mlee vizuri, mtende vizuri unywe maziwa. Ndio haya, mbuzi wake amemtenda vizuri, sasa maziwa ndio yale. Kwa hiyo ni kwetu toka kwenye meza ya dawati tungependa kuwapa heko sana, hasa afisi ya Gavana Lusaka, sio? Pamoja na hiyo ya nani umesema, wa spika, sio?
Niko kwa speaker. Naam.
Kwa nafikiri ni tuzo tunu sana ambayo kila mzazi angependa mwanawe vile vile awe hivyo vyao watendewe hayo. Mwalimu Hayota,
Naam.
kama shule najua saizi kuna mbwembwe, kuna pilika pilika za hapa na pale.
Kweli.
Wanaposema siku zote Waswahili wakasema kwamba kuwa nambari moja ni sawa tu, lakini kuikamata hiyo hiyo nambari moja basi pana kazi.
Naam. Pana kazi.
Sasa upande wenu sijui mmejiandaa vipi?
Kweli maandalizi ni zaidi ya mwaka huu. Mwaka kesho wembe ni ule ule. Ukitazamia mwaka uliotangulia, mwaka jana wanafunzi wetu walifanya vizuri sana. Alama 400 zilikuwa zaidi ya 40, zilikuwa 47. Tukafanya vizuri hivyo, tukasema labda kushikilia pale itakuwa ngumu. Lakini tukajikaza hivyo hivyo na tukaamini Mwenyezi Mungu, bidii kazidi, basi ndio haya tumefika tulipofika. Mwaka kesho pia tunajiandaa hivyo hivyo, tunasema wembe ni ule ule, tunatia bidii, njia ni zile zile, na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu penye tumefikia, basi tunapanda tukipanda, tukiendelea tukiendelea. Christ the King.
Naam.
Naam.
Fwaro, nafikiri kwamba kuna swali hapa mtazamaji wetu anauliza, anasema kwamba Fwaro ni mtoto wa nambari ya ngapi nyumbani? Sijui swali lake hasa amelenga wapi. Wewe ni mwanafunzi ni mtoto wa kwanza wa katika familia yenu au wa pili au wa tatu?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Naam.
Jamani, Mwalimu Andale, ndo vile sasa. Unajua pia ni afueni, zaidi ya wanasema zaidi ya furaha gaya, sio Mwalimu Hayota?
Naam.
Unapokuwa na kichwa alafu kiwe na mfano sampuli huu aise, basi inakuwa vizuri. Vile vile katika wiki ama wiki hiyo hiyo tu jana niliona kwamba kwenye mitandaoni tu nikawa nafuatilia kwa umbali kwamba mbali na hizi ofisi vile vile uliweza kupewa, uliweza kuitwa na mojawapo ya shirika fulani ambalo sitalitaja hewani, kama tu furaha ama kama shukurani kwa kazi uliopita. Sijui kama kuna mashirika yamekutafuta akasema kwamba tunataka tukupeleke ujivinjari mahali fulani.
Naam, kulikuwa na Citizen hapo View Travel, bado tunangojea yani kupata mawasiliano zaidi bado.
Mawasiliano zaidi, sio?
Naam.
Naam, kwa hivyo wiki hii majaliwa, wiki kesho, basi pilika pilika za hapa na pale kabla ya kujiunga na shule, sio?
Naam.
Naam, ujumbe wako wa hasa kwa hawa wanaotutazama, wanafunzi wanaotazama hapa hapa sasa hivi, hasa wale wanafunzi wa darasa la 7 watakaoelekea darasa la 8, na ujumbe upi? Nikianza na wanafunzi wa shule yako, maana hao lazima na imani kichwa chao wanakitia maji sawa sawa. Una ujumbe upi? Labda ukiangalia kamera hiyo.
Naam, ni kutia tu bidii, kushirikiana na walimu na pia wanafunzi wenzako, mjuzane, mtiane shime na mwelewe kumbe Mungu anatuza. Ukifanya kazi Mungu pia anajalia, ataongezea juu akiona kweli mmefanya kazi. Na KCPE si ngumu, ni yale tu tunayofunzwa darasani. Sasa ni kutia tu bidii, alafu weke Mungu mbele katika maombi. Naam.
Mwalimu Hayota, naamini mwaka kesho wanafunzi wa darasa la saba basi ndio watakaokuwa wakilikunja jamvi la mtaala huo wa 844, sio?
Naam. Kweli. Kweli, kweli.
Sijui nyinyi au mmewaandaa vipi, kwa sababu naamini baada tu ya matokeo ya mwaka huu, kama mwenyewe ulivyonidokezea awali kwamba mlikuwa kwenye wapi, mlikuwa afisini, sio?
Naam.
Mlikuwa majilisini kule mkitazama viwango vya matokeo namna wazazi alivyokuwa. Kwa hiyo naamini kabla ya pale, licha kwamba palikuwepo na mihemko ya furaha, shangwe, vigelegele, lakini yote yote siri mnayo bwana. Simtupe siri, mwaka kesho umejiandaa vipi?
Hasa wanafunzi wa darasa la saba. Tupe siri.
Labda kuwatayarisha tu wazazi, naweza sema kuwatayarisha wazazi, wazazi pia wajue kwamba pia ni watahiniwa. Wakiwa wanao ni watahiniwa, basi pia hao ni watahiniwa. Kwa hivyo wazazi wakiwa tayari wakubali pia mwanze nao mwaka, basi maandalizi yanakuwa hivyo mazuri. Wazazi wakiwa tayari, walimu wawe tayari, wajipange, mpange. Unajua mkianza mechi mnatazama timu mmeipanga namna gani, timu nani atafunga pale, nani atashikilia pale, timu tushapanga. Kwa hivyo tunasherehekea Krismasi tukiwa tumejipanga, timu ya mwaka ujao iko tayari, iko na imara, chombo kiko imara na wazazi wako sawa. Wanafunzi wale ambao wanajua kwamba wanajiunga na darasa la 8 pia wamejipanga. Kwa hivyo siri ni kupangana na kujua kwamba kuna ngoma mbele ya kucheza.
Bila shaka.
Naam, maandalizi, vitabu vinavyohitajika na wafanyikazi kama katika maktaba, watu wako imara, wanapanga kazi zao wakijua kwamba kila kitu chenye kitahitajika na wanafunzi basi kitapatikana. Kwa hivyo siri ni ile ile, alafu na kumwomba Mwenyezi Mungu, kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Na kaka Fred, kabla labda hujazungumza utabaini kwamba shule ya Christ the King ni shule ambayo imelelewa katika misingi ya Kikristo. Jinsi jina lilivyo tu Christ the King. Msingi ule wa Kikristo nadhani umeweza kutuelekeza panapofaa. Tukiweka Mwenyezi Mungu mbele kila wakati, sala za kila wiki, basi na kazi ifanyike, kazi inaendelea. Naam, kwa hivyo tuko imara.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka Waswahili siku zote wakasema kwamba ni heri utofautiane na binadamu kwa ajili tu ya kumrudisha Mwenyezi Mungu. Ndo hayo hayo kuliko kutofautiana labda na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kweli hata anavyosema Mwalimu Khayota ni sawa, ni kweli, kwa sababu ni shule ambayo nimezuru mara si moja, na ni mojawapo wa wanafunzi, kwa mfano Fwaro na wengine, baadhi ya shule ambazo zimesoma sana vitabu vyetu vya Kiswahili. Kwa hivyo labda nikirejelea pale pale Fwaro, je, vitabu ama tunaweza tukasema kwamba pia usomaji wa vitabu ulichangia pakubwa wewe kuzoa alama hizi?
Naam, hasa upande wa insha, kupata mifano kutoka kwa walimu, kusoma vitabu vya hadithi, pia kupata ile misamiati inahitajika na pia miundo ya sentensi ilichangia sana.
Bila shaka anavyosema ni kweli, kwa sababu mimi ndo mmoja wa wale lokuwa tukisukumana sana na Mwalimu Khayota. Mwalimu Khayota, wanafunzi wasome. Nafikiri Mwalimu Khayota, upande wako tumeona matokeo na ni matokeo mema. Je, wewe vile vile unaona kwamba huu usomaji wa vitabu umechangia sana sana wanafunzi wako wa Kiswahili kufanya vizuri walivyofanya ama kufanya namna walivyofanya?
Usomaji wa vitabu umechangia sana pakubwa sana katika lugha hiyo ya Kiswahili, kwa sababu tuna somo lililotengewa tu kwa ajili ya usomaji. Naam, maktaba. Kwa hivyo ni somo la maktaba na ni karibu siku 3 kwa wiki kwa somo la Kiswahili, somo la Kiingereza pia vile vile. Kwa hivyo ule usomaji wa karibu saa 2 kila siku 3 baada ya kila wiki katika kila wiki, nadhani umeweka pazuri sana na wamekuwa wazuri sana na ndio maana wamefanya vizuri katika lugha hiyo ya Kiswahili. Na anavyosema mwanafunzi wetu Fwaro ni kwamba huo usomaji na kuwa karibu, wanaposoma walimu wako karibu, wanawaelekeza, na vitabu, kuteua vitabu vinavyofaa. Kwa hivyo si vitabu tu, bali ni vitabu gani. Kwa hivyo kabla mwanafunzi hujawapatia vitabu wapitie, mwalimu anapaswa kwamba amepitia vitabu hivyo na najua nini kiko ndani kabla ya kuwapatia, na anafuatilia wanaposoma, wanaposhindwa kuwasaidia. Hivyo hivyo tu na kila kitu kinakuwa shwari.
Vizuri. Fwaro, labda una ujumbe upi kwa hawa watu wa sampuli mbili? Sampuli ya kwanza ni kwa wazazi wako. Je, ungekuwa na ujumbe upi au ungewaambia, ungeulizwa sasa hivi umwambie baba anayekutazama sasa hivi au mama anayekutazama sasa hivi kitu kimoja, ungemwambia nini?
Naam, ni asante sana kwa kunishika mkono hata wakati nilipofeli hapo kuniasa. Asante sana na Mungu awabariki sana. Nichangie pakubwa.
Na vile vile waahidi kwamba utakapokuwa huko huko Alliance hutabwagwa na hutajiingiza kwenye makundi. Naamini Mwalimu Khayota, Amenidokeza ama ametuelezea hapa bayana kwamba mmelelewa kwenye misingi ya kidini hasa shuleni, sio? Kwa hiyo naamini pia utakapokwenda au utakapokuwa huko huko Alliance vile vile utakaza kamba, sio?
Naam.
Na ningependa kwamba kwa sababu baada ya miaka 4 Mwalimu Khayota tutarejea na yeye tu tena papa hapa kwenye kipindi cha Dawati la Lugha, sio?
Naam. Hapa hapa.
Una ujumbe upi kwa walimu wako? Hasa walimu waliokufundisha, sio waliokufundisha pekee, walimu wote himaya nzima ya Christ the King. Ukiangalia kamera hiyo.
Naam, nawaahidi kwamba tashikilia mkondo ule ule tu wa Christ the King, fuata tu mifano mliotuwekea, misingi mliotuwekea, tutaitumia katika kujiboresha zaidi katika viwango vyote vya elimu. Na asante sana kwa kutushika mkono, na pia tunaomba muweze kushikilia wenzetu wanaokuja pia waweze kufanya vyema. Naam.
Ni kweli kwamba walimu wamefanya kazi yao, walimu wamefanya kile walichostahili kukifanya. Kwa hiyo naamini basi kazi ni kwenu wewe na wanafunzi wenzako.
Na anakoelekea huko kaka Fred ndiko anakoelekea mwenzake Lewis.
Mwalimu
Yule Glenn yule.
Oh, yule wa shule ya St. Peter, sio? Nilikuwa niseme naye mwalimu,
Kwa hivyo makali ni yale yale.
nilikuwa niseme naye mwalimu Okwalo Ambani kabla ya kukupigia ama baada ya kupigia jana hiyo, na akawa anadokeza kwamba sasa hivi yupo mwanafunzi huyo yupo wapi, yupo mbali kidogo. Nilitaka waje hapa ili tuwe na ngome sasa mbili hapa, tujue mbivu mbichi, sio? Lakini kwa muhtasari tu vile vile alikuwa amenidokeza kwamba unajua kwamba mwenzio pia anakwenda huko huko tu Alliance, sio?
Naam.
Kwa hiyo hawa nafikiri ni kama wana mzazi mmoja, sio? Kwa sababu wanatoka maeneo haya cha magharibi. Ni sawa. Sasa tunaamini kwamba mtakapofika huko, sisi hatutaka kujua nani ndo nambari ya kwanza, nani nambari ya pili, lakini A tu, alama ya A, sio mwalimu Khayota?
Bidii. Bidii.
Naam, bidii na pia nidhamu. Unajua sasa mnapotoka huku na mkwenda huko kwingine, lazima pia mkuze tamaduni za huko huko mlikotoka.
Nidhamu.
Na siku zote basi sisi tamaduni zetu ni heshima, kama alivyosema mwalimu Khayota, sio?
Naam.
Mwalimu Khayota, Fwaro Ben Robinson huyu hapa, labda ujumbe upi hasa ulionao kwake?
Naam. Naam. Kwangu labda ni tumeongea mengi sana kabla ya mtihani, baada ya mtihani, na labda hapa tu nitamshauri yeye na wanafunzi wenzake ambao wote katika taifa la Kenya ambao wamefanya mtihani kwamba ni hatua moja tu ambayo wameianza. Sasa masomo ndiyo yanaanza sasa. Mkondo ule hatua wanayoichukua ndio masomo sasa, vitabu sasa vinaenda kufunguliwa barabara. Kwa hivyo namwasi tu kwamba akienda kule asisahau alikotoka, akumbuke misingi aliyoanzia, akumbuke Mwenyezi Mungu, akumbuke bidii aliyoitia. Hizi furaha na mbwembwe na labda zawadi anazotuzwa. Kumbuka wanasema kwamba mgema akisifiwa tembo hulitia maji.
Asije kulitia tembo maji.
Asije akalitia tembo maji.
Naam.
Anapoelekea kule makali yawe yale yale, afungue vitabu, anaenda kukutana na wenzake ambao pia wamekosa ile nafasi ya kwanza na ni wazuri sana katika vitabu. Kwa hivyo akienda pale mabishano yale yale na Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu kitakuwa shwari. Naam.
Na vile vile awaheshimu walimu wa upande wa pili.
Heshimu walimu wale vile vile.
Yes. Asije kusema kwamba mimi mwalimu wangu wa Kiswahili eti ni mwalimu Khayota tu na walimu wengine hapana. Kumbuka kwamba ndio ukoko nalika maua, sio? Na Waswahili wakasema kwamba kukamilika kwa sentensi eti sio mwisho wa nini, wa maelezo au maudhui.
Naam. Kweli.
Wakasema ndio mwanzo tu wa ibara ama aya iliyobeba mengi zaidi ambayo kwa namna moja ama nyingine basi huenda ukose.
Naendelea. Naam.
Fwaro, labda kwa maneno yako ya mwisho salamu, ungependa kumtumia nani salamu?
Napenda kumtumia mama yangu salamu anayenitazama nyumbani, na pia ningependa kumtumia bibi aliye kule mashinani, wajomba mashinani huko sehemu ya Lumboka huko eneo bunge la Bumula huko.
Wapi? Mashinani wapi sasa? Bulumboka. Aha, Bumula.
Naam.
Aha.
Na shangazi yangu aliye huko sehemu ya Kabula. Mjomba wangu aliye sehemu pia Lumboka na Nairobi, pia ningependa kutuma salamu, na pia binamu na mabinti yangu wenzangu.
Asante sana.
Wanafunzi wako je?
Wanafunzi siwezi sahau. Wanafunzi na marafiki tulioshikana mikono mpaka tuliofika sana.
Sio.
Asante sana, ningependa kuwatumia salamu, kuwasalimia kwa kina Joshua, Andrew, kina Cyril hapo, wenye tushikana mikono, tukainuana, kina Joseph. Asante sana.
Bila shaka.
Naam.
Wanasema kwamba ukitaka kufika kwa kasi sana tembea peke yako, lakini ukitaka kufika mbali zaidi eti tembea na wenzio. Sijui ni kwa nini hujamsalimu baba ama ni kwa sababu yupo pembeni. Mwalimu Hayota, upande wako labda salamu, najua saizi salamu ni za heri za dhati sana.
Naam kaka. Naam.
Wapi bwana, wapi wasiseme wasije kupiga mbata.
Labda heri njema tu tunatakiana hivyo hivyo shule kwa ujumla. Labda ni shukuru tu walimu wote walioshikilia kazi hii ikawa ilivyo, Mwalimu Jacob Mkami, Mwalimu Amos Moses na walimu wengine wote wa Christ the King, bila kusahau wakurugenzi, mkurugenzi Jeremiah Manoni ambaye ni padri na Amos Nyongesa, wote walisaidiana kwa kututia shime na imani, kutuombea na kutusukuma tukafika tulikofika. Kwa hivyo familia yote nzima ya Christ the King, asanteni sana, mmezaa tunda hili na watakia Krismasi njema. Wanaotazama kina mwenzangu, kuna Dan, jamaa anaitwa Dan Kinyozi, anafuatilia kipindi hiki sana cha Dawati la Lugha kwa Mateka.
Bila shaka.
Na wengine wote ambao wanatazama nawatakia kila laheri. Walimu wenzetu ambao tumeshirikiana katika Dawati la Lugha nawatakia kila laheri na heri njema ya Krismasi.
Bila shaka. Amen.
Asante sana kaka Fred.
Naam, vile vile upande wangu wapo tu wapo watazamaji wengi. Dennis Kibiro anasema kwamba msalimu gwiji huyo kijana mdogo Kiswahili kingi, asante. Mike Masai anasema kaka Fred, kazi nzuri, mwambie Fwaro ataenda kusoma. Naam, nafikiri anamaanisha kwamba ataenda kusoma na nduguye, si nduguye ama mpwae kama anavyosema. Vile vile Edwin Silali yupo gatuzi la Kiminini anasema kaka Fred kazi nzuri. Vile vile hapa pembeni anasema kwamba ndio pale. Anasema kwamba kaka Fred bila shaka nipo ange kwenye kiwambo. Huyu ni presenter Oliver Joshua anasema kwamba msalimu mwanafunzi maarufu Kenya One. Unajua awali tulipokutana kwenye lango nikawa namkumbusha kwamba yeye ana jina jipya Kenya One kwa maana nambari 1.
Kweli.
Caroline Wanjala anasema kwamba kaka Fred kazi nzuri. Kumbe ni kijana mdogo hivyo na ana Kiswahili kizuri, asante. Ndio vile Mark Ireng anasema kwamba kaka Fred kazi nzuri, msalimu na Kenya number 1 pamoja na mwalimu Hayota. Fikiri salamu anazo. Malenga Jimmy anasema kwamba kaka Fred msalimu mwanafunzi wangu Kipchumba Andrew aliyejizolea alama 419, hongera. Na vile vile Kipngeno alama 405, wape heko. Basi hongereni wanafunzi. Elvis Misava anasema kwamba Vihiga Complex Academy anasema wanafunzi walifanya vizuri, asante. Mwalimu mkurugenzi wa lugha anasema kwamba Fwaro Robinson amekuwa msikivu wa dawati la lugha sana. Wa aidha anashiriki kwenye kanisa langu, nafikiri ni kanisa la Katoliki hilo. Mimi ndiye niliyemwombea prayer. Pia ni mkazi wa hapa hapa Bungoma, huenda labda alikuwepo. Mzushi sana mkurugenzi. Janet na Mwaya vile vile anasema congratulations kwa mwalimu na shule nzima. Nafikiri naam.
Kaka Fred, kuna jamaa hapa anaitwa Oscar Sifuna, OCS almaarufu kutoka Mareba Mateka.
Aha.
Ananikumbusha tu kwamba asisahaulike.
Nilikwambia kwamba ukiwasahau ukipigwa mbata wewe mwenyewe na magumi na mateke, ama sijui sitakuwepo. Amekuwa bila shaka mwelekezi wetu Papa Hiran Mugaisi. Leo hii tumekuwa tukizungumza na gwiji maarufu Kenya One akitudokezea tu utamu wa kuongoza jedwali la KCPE, sio gatuzi la Trans Nzoia wala gatuzi la Bungoma, la hasha, Kenya nzima, akiwa na mwenzie ambaye alibanwa, bora tungekuwa naye kwa sababu hawa wote ni wafuasi wa kipindi chetu cha Dawati la Lugha. Usikose, maana sehemu ya pili tunaye mwalimu Witkins Brian, ni mwalimu wetu wa kipindi cha Dawati la Lugha mara si moja na vile.